Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Madada wa Pacha Twin Sisters, ikiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Na katika sehemu ya tatu iliishia pale ambapo Nixon alishangaa sana mara baada ya Serena kumpigia simu na kumwomba pesa, huku kumwambia kwamba pesa hiyo alitakiwa mtumie mdogo wake Sesi ambaye kama amempigia simu kwamba anahitaji shilingi 50,000, na wakati huo ilijulikana kwamba alikuwa ameelekea katika hoteli moja ambayo alikuwa amelala usiku uliopita, na Nixon alichukua jukumu la kwenda kumtafuta Sesi baada ya kumuulizia bajaji ambayo alikuwa amempeleka katika hoteli hiyo. Nixon alijiuliza sana, lakini kwa nini aombe shilingi 50,000 kwa dada yake? Au anataka kulipia chumba ile atalipaje kama ana mwanaume huko aliko? Ni swali na ni maswali ambayo Nixon yalikuwa anazidi kumuumiza kichwa. Basi kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hapa ya 4. Twin Sisters ndo simulizi yetu, ni msimu wa kwanza. Mtunzi ni Dada Feti aka Feti Lucas, na mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, na tunaendelea na simulizi hii ambayo unaweza kuipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kama ukidownload Android application inaitwa SMX app, basi utaipata simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tuchie kupitia 0677 062 012 kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli. Basi kule alikokuwa Sesi muda huo alikuwa yuko hotelini pale akiwa amekaa. Mbona huyu Serena hiyo hela hata nitumie? Na kama alikuwa hataki kunipa hela hiyo si angeniambia tu mapema. Na kana subiri lakini kimya tu. Yaani watu wengine bwana. Yaani nashindwa hata kulipia chumba, maana hiyo hela yenyewe ndio nilikuwa naitegemea kabisa hiyo. Yalikuwa ni mawazo ya Sesi akiwa amekaa tu hotelini pale. Baada ya muda kidogo kule Nixon alionekana kufika kwenye ile hoteli. Kumbe aliamua kwenda kule kule alipo Sesi na alipaki gari lake na kushuka huku akiwa anaingia hotelini pale. Kwa Sesi akiwa hana habari yoyote kuwa Nixon amekuja hotelini pale. Nixon akiwa anaangaza anaangalia kama ataweza kumuona Sesi na kweli alifanikiwa kumuona. Alisogea hadi pale alipo Sesi. Kwa Sesi hakuamini kile alichokuwa anakiona. Nixon, ni wewe kweli? Kwani Sesi hapo unafanya nini? Nimekuja kupata chai ya asubuhi halafu ndo niondoke. Niambie ukweli Sesi, hotelini hapa unafanya nini? Na mwanaume wako yuko wapi? Mwanaume? Mwanaume gani tena? Si mpenzi wako ambaye umelala naye jana kwake na au umekuja naye? Sijui nikwambia nini. Lakini nashangaa kukuona hapa. Nani ambaye amekwambia kama mimi niko hapa? Nimefanya tu mwenyewe uchunguzi mpaka nimefika hapa. Dako ameniambia kwamba unahitaji kiasi cha shilingi 50,000. Ina maana Serena amekwambia wewe? Yeye alitaka kwamba nimkopeshe, si kama eti ameniambia kuwa eti wewe ndo ambaye ulikuwa unazitaka. Ndio, nina shida na kama shilingi 50,000 hivi. Ya nini 50,000? Nataka kulipia chumba hotelini hapa. Kulipia chumba? Kwa nini ulipie chumba? Unataka kukaa hapa kwani? Ndio makazi yangu hapa kwa sasa. Sina pa kwenda wala pa kulala. Kwa sasa hivi nitakuwa nakaa hapa hapa na muda ukiisha nalipa tena na tena na tena. Unadhani kama mimi nitaenda kukaa wapi na sina hata pa kwenda? Unajua bado sijaelewa kabisa Sesi. Wewe si una mwanaume wako wewe? Huyo mwanaume wako wewe hana kwake hadi kabisa uje ukae hapa. Kweli nimeamini kwamba uongo ni mbaya sana. Na ndio ambao umeniponza na kumfanya mama yako nione kwamba mimi ni mwanamke malaya sana. Ila mimi sina mwanaume kabisa. Na hata usiku wa jana mimi silala, nimelala tu hapo kwenye hiyo hoteli. Kama huniamini, muulize dada hapo mapokezi, maana ndio ambaye nilimkabidhi hela na ya kulipia chumba. Muulize kama nilikuja hapa na mwanaume yeyote yule. Mama yako nilimdanganya, na yote ni kwa sababu nilikuwa sikupendi wewe Nixon. Sikutaka kabisa kukupenda, ndio maana nikamdanganya mama yako ili tu usiendelee kunisumbua. Lakini nimeona kabisa kwamba niliyofanya hayakuwa sahihi kabisa. Sihitaji mwanaume mimi kwa sasa. Hasa nikifikiria mwanzo nilipokuwa nimekuona ukiwa na tabia mbovu kweli, yani za kuvuta sigara, kunywa pombe na hata kwenda disco, zilikuwa ni tabia zako hizo. Na ndio maana sikukuamini kabisa yani. Mimi na uongeaji wangu wote hapa, lakini tabia za umalaya sijui kabisa eti kuwa na wanaume, sijui wanaume wengi, sina kabisa tabia hizo mimi. Mama yako naomba tu usinifikirie mimi hivi. Maisha yangu mimi mpaka nije kumuona mwanaume kweli anania kabisa ya kunipenda, basi iwe nimemchunguza kweli yani. Nafsi bado haiamini kabisa wanaume mimi. Na hata huyo Nelson mwenyewe naona kabisa ni ujinga tu kujibebisha tu kwake. Ila yote kwa yote mimi sina mwanaume na nataka tu kuwa peke yangu hivi hivi. Watu wanaona kwamba mimi sijui eti mwanamke nisiyetulia, mimi kwangu poa tu, maana maneno ya watu bwana nishazoea na wataongea mpaka basi yani. Wakichoka watanyamaza wenyewe. Mimi naomba tu kama hiyo shilingi 50,000, alafu kuna kitu nataka kukuambia Nixon. Nimeamua kuanzia leo hii sitafanya tena ile kazi yako ya kuuza nguo kule Kariakoo. Nimeacha, nataka nitafute tu kama ni kazi yote ile ya kufanya mimi nifanye tu. Nixon bila kusema kitu alisogea kwa yule dada wa mapokezi Anaichukua hela na kuwapatia watu vyumba. Nixon alimpatia yule dada hiyo shilingi 50,000, dada yule alimkabidhi kadi ya namba ya chumba alichokuwa amepewa. Alirudi na kumkabidhi Sesi ile kadi ya namba ya chumba. Tayari nimeshalipia chumba. Utakaa hapa kwa muda gani? Sijajua, ila nitaangalia tu mwenyewe. Haya, kwa heri. Sesi alichukua ile begi la nguo na kuondoka kuelekea kwenye chumba alichokuwa amekodi hotelini hapo. Nixon akiwa amesimama pale aliamua kuondoka zake, lakini kama alionekanika kama mwenye furaha kweli hivi kusikia kwamba Sesi hana mwanaume. Jinsi anavyompenda Sesi, Mungu ndo anajua. Hakutaka kumzuia Sesi kuacha kazi ya kuuza duka lake la Kariakoo kwa kuwa ameshajua kwamba Sesi yuko wapi, kwake ni amani tosha kabisa. Kule kwa Serena, pacha mkubwa akiwa yuko nyumbani tu hapo kwa kina Nelson, akiwa amekaa pale nje ya kibaraza baada ya kumaliza kazi zake, muda huo akiwa yupo ikiwa ni kwenye saa 5 hivi, hata sokoni alienda na tayari alikuwa amesharudi. Nelson alimfuata pale alipokaa Serena akiwa yuko nje. Mbona upo mnyonge hivyo Serena, kuna tatizo? Naumia sana mpaka leo sijawasiliana na wazazi wangu. Mama hana simu, baba ndo ana simu, lakini simu yake kila nikipiga naambiwa kwamba haipatikani. Sijui hata ni kwa nini. Inaonekana kwamba umewakumbuka sana wazazi wako. Pole sana, ila utakuja tu kuwasiliana nao. Sawa, asante, na iwe hivyo. Ila Serena, bado sijakata tamaa kabisa ya kukupenda. Na imani kwamba siku moja utakuja tu kunipenda, japo kwa sasa unanichukulia tofauti kabisa na nilivyo mimi. Vipi Grace, umewasiliana naye? Sijawasiliana naye. Na kwa nini niwasiliane naye? Si unajua kwamba sasa hivi ana mimba yako? Da, bado moyo wangu tu haujakubali kabisa kuwa kama Grace ana mimba yangu. Haujakubali kabisa, naona kabisa kwamba Grace ananidanganya. Kivipi? Mara ya mwisho Grace alala na huyo mwanaume wake. Sasa nashangaa eti anakuja kuniambia kwamba ana mimba yangu. Siamini kabisa hilo swala. Ila huwezi kujua Nelson. Lakini kama nilivyokuambia kwamba ukweli utakuja tu kujulikana kama Grace anasema ukweli ama anadanganya. Sawa. Nadhani kwamba muda wangu wa kuweza kupika umefika. Ngoja mimi nielekee jikoni basi. Sawa. Ila na mimi kuna sehemu naenda mara moja, baadaye nitarudi. Sawa. Mazungumzo yao yaliishia hapo. Kuna biashara babake ambayo alikuwa anaiongoza kwenye kampuni hiyo. Kwa kuwa baba yake ambaye tunasema kwamba kama ni baba wake tu akufikia hayupo, yeye ndo ambaye anaongoza ile biashara. Hata yule rafiki yake Freddy alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni hiyo, akiwa sasa ofisini na huyo rafiki yake Freddy. Niambie rafiki yangu. Freddy, kwa sasa hivi nina furaha sana. Yule mwanamke bwana niliyokuambia, sijui kwa nini nampenda sana yani. Nixon, na wewe mbona hutaki kabisa kukata tamaa rafiki yangu? Achana na yule demu akupendi. Mbona unalazimisha sana? Useme hivyo Freddy, hajakukuta ukatokea kupenda tu kiasi hiki mzee. Sitakuja kuzimika mimi kwa demu kiasi hiko. Kwanza najiuliza kwamba umempendea nini wewe mwanamke? Unajua najiuliza sana. Kupenda hakuchagui rafiki yangu. Bali moyo tu ndio ukishampenda mtu. Sesi nimeshamsoma sana yule dada. Ni mwongeaji kweli, lakini kwangu ni jambo dogo sana. Nataka niende naye tu vile vile na mwisho wa siku atakubali tu. Mwanzo uliamini ujue kwamba eti ana mwanaume, yani moyo ni uma kweli yani. Ukiangalia kwamba mimi ndo nimeshampenda, ukiangalia tena kwamba naanzaje sasa kushare mwanamke na mwanaume mwenzangu. Siwezi kuanza kufanya hivyo, hata bi mkubwa pia alinionya kabisa yani. Kumbe hana hata mwanaume. Ila kinachonipa wasiwasi ni kwamba mama atamkubali kweli Sesi, na kwa sasa hamuamini kabisa. Waliendelea tuna maongezi yao, na tukirudi kule kwa Sesi akiwa yupo kwenye ile hoteli, muda huo akiwa amejipumzikia zake, ikiwa ipo kwenye saa 4 hivi, kwenye mlango wa chumba chake ilisikika hodi. Sesi aliinuka pale kitandani na kwenda kufungua mlango. Alikuwa ni mmoja wa wahudumu wa ile hoteli. Nikusaidie nini dada? Kuna chai pale nikuletee? Chai yangu hiyo? Ndio, ile malipo ya chumba alicholipia yule kaka. Aliniongezea kiasi kingine cha hela tu kama huduma ya chakula na mambo mengine. Sawa, asante. Sesi alipokea ile tray ya chai ya asubuhi na kurudi ndani. Alibaki kujiuliza, kwa hiyo Nixon ndo amefanya haya? Muda huo simu yake ilikuwa inaita na alikuwa dada yake Serena anampigia. Unasemaje? Sesi mdogo wangu, mbona unanipa wasiwasi sana namna hiyo? Uko wapi kwa sasa hivi? Kwani mbona unajipa pressure za bure hivyo wewe? Nishakwambia acha kuwekta kama unanijali, kumbe mnafiki mkubwa tu wewe. Wewe unataka kujua kwamba wapi nilipo ili iweje sasa? Sesi mdogo wangu, tambua kwamba mimi ni dada yako. Usinijibu mimi hivyo. Mimi ni haki yangu kabisa kujua kwamba wapi ulipo. Na lazima nione wasiwasi kinachotokea kibaya, mimi lazima tu niumie tu kwa sababu nakujali sana mdogo wangu. Hebu acha kuniigizia wewe Serena wewe. Sina muda wa kuweza kupoteza kuongea na wewe. Halafu kuna jambo hapa nataka nijue. Kwa nini umekopa hela kwa Nixon? Si ungeniambia tu kama huna hela. Yaani unakaa hapo tu kuwafulia watu, kuwapikia na kila kitu hadi kusafisha nyumba yao. Lakini kukulipa tu hawakulipi. Hata senti moja mfukoni kwako huna.
Si unajua kwamba ndo nimeanza kazi juzi tu hapa. Bado sijapokea mshahara wangu. Hebu achana na hiyo kazi na utafute kazi ya kufanya. Unataka kujiumiza bure tu kulipwa ulipwi. Mimi nakata simu. Naomba usinipigie tena kwa sasa, sawa? Sesi. Yaani hana mapenzi kabisa kwa dada yake. Kule kwa Selina alibaki wa kujiuliza tu tabia mdogo wake Sesi inapoenda ni wapi tena? Kweli imebadilika sana eti. Hadi kumheshimu dada yake pia hamheshimu tena kabisa yani. Selina akiwa amemaliza kazi yake aliamua kuchukua kikapu chake na kuelekea sokoni. Akiwa anatoka kuna gari fulani hivi lilikuwa linaingia nyumbani hapo na alishuka Grace. Wewe dada wa kazi, unaenda wapi na jua hili la saa 5 au ndo mida yako ya kudanga? Mimi sipo hivyo ninavyofikiria. Naenda sokoni kwa sasa. Wenye nyumba wapo? Hamna mtu na nyumba nzima niko peke yangu tu. Ulikuwa unasemaje? Yaani unaniuliza mimi nasemaje? Ila isiwe kesi. Kwa kuwa tu hamna mtu mimi ngoja niondoke zangu eh. Samahani Grace, ila nahitaji kuongea na wewe. Yaani kabisa mimi nipoteze muda wangu kuongea na mtu kama wewe. Hebu sema unataka kuniambia utumbo gani hapa? Muda huo Grace alikuwa ameshuka ndani ya gari lake na wamesimama wote na Serena. Samahani Grace, ila naomba kuuliza hivi ni kweli kabisa una mimba? Ni swali gani la kijinga unaniuliza mimi hilo? Yaani mimi naanzaje kuweka kitu kwamba nina mimba? Mimba ninayo ndio. Sema ukweli Grace. Jinsi ninavyokuona ni kwamba mimba hauna kabisa wewe. Kumbe wewe ni mshenzi sana sio eh? Yaani unanisimamisha hapa kuniuliza upuuzi kama huo? Maskini mkubwa wewe, tena koma siku nyingine. Eh? Nimekustahi leo ila siku nyingine nitakuonesha. Selina alibaki kujiuliza mbona Grace amepaniki ghafla tu baada ya kusema kwamba hana mimba. Basi Grace aliingia ndani ya gari lake na kuondoka. Sesi naye aliamua kuondoka zake kuelekea sokoni. Masaa nayo yalizidi kwenda ikiwa ni kama kwenye saa 10 jioni hivi. Kule kwa Sesi akiwa hotelini mule amelala kwenye chumba chake alichokuwa amekodi, alisikia mlango ukigongwa. Sesi naye ndo alikuwa anaamka usingizini na kusikia hodi ya mlango. Yaani hao wahudumu bwana. Sawa. Yaani imeshakuwa ni sifa kuja kunigongea gongea tu kutwa nzima. Silali yani hata kwa amani jamani. Ka! Huku akiinuka na kwenda kufungua mlango, alishangaa baada ya kuona sura ya Nixon. Ni wewe Nixon? Mbona ghafla hivyo? Na mbona uko hapa? Oh, nimekuja kukuona, vipi unaendeleaje? Mimi niko poa tu. Haya, karibu. Nixon aliingia na kwenda kukaa kwenye moja ya sofa ambalo lilikuwa liko ndani ya chumba hicho. Niambie, mbona umekuja alafu bila hata kuniambia? Mimi nilijua kwamba ni mhudumu. Sasa mimi sijaona kama itapendeza wewe kukaa hapa. Twende tu nyumbani ukakae tu na mamangu. Utamweka sawa tu na kumwomba msamaha. Hapana, mimi siwezi kwenda kukaa kwenu kwa sasa hivi. Nimeshachagua tu kuwa nitakaa tu hapa hapa. Basi nikupangishe chumba kuliko kukaa hapa. Nixon, lakini si niliwahi kabisa kukuambia kwamba sihitaji utumie hela zako kijingajinga namna hiyo. Mimi nimeshakwambia kwamba nitakaa hapa. Mimi nafanya hivi kwa sababu nakupe. Kabla hajamalizia Sesi ndo akamkatisha kabisa. Yaani mimi hiyo kauli kiukweli kabisa sitaki hata uniambie Nixon. Sawa, kwa nini? Kwani tatizo liko wapi Sesi? Au bado tu unahisi kwamba mimi ni muhuni? Mbona nashindwa kabisa kuelewa? Nadhani baada ya kusikia kwamba sina mwanaume unaanza kujisogeza kwangu Nixon, si ndio? Nimeshakwambia mimi sihitaji mahusiano kabisa. Kwanza sikujui kiundani zaidi. Mimi na wewe ni kama tu tumejuana juu juu tu, siwezi kabisa eti ghafla tu kwambia tunakupenda. Naona kwamba ni upumbavu tu kwangu. Hebu jaribu kunielewa, sihitaji mwanaume mimi. Yaani mimi nakuchukulia wewe kama sijui kama nini yani. Kama mwanaume mbaya au muhuni, si ndio? Wala mimi sijasema hayo wewe, umejisemea mwenyewe. Unajua mimi ile kumwamini mwanaume ile moja kwa moja bado kabisa. Unataka nikuthibitishe vipi ujue kama mimi sio mwongo? Usinithibitishe chochote kile. Najua mimi nakuchunguza vipi wewe. Da. Ila unavyonifanyia Sesi sio kabisa, yani sio fair kabisa yani. Nisamee kweli kwa kukuambia hivi, lakini ukweli ndio kitu cha muhimu sana. Simu ya Nixon ilianza kuita na alikuwa ni mama yake. Halo mama, uko wapi sasa hivi? Kama upo kazini njoo nyumbani mara moja. Sawa, nakuja sasa hivi mamangu. Nixon alikata simu. Mimi naomba niende Sesi. Sawa. Naona mama yako amekuita. Ndio, japo sijajua ni jambo gani ila ngoja nikamsikilize. Halafu kuna jambo mimi naenda kuongea na mama na kumwomba kwamba kusamehe kwa kile ambacho kilitokea kati yetu. Na imani kabisa kwamba atakusamehe ndio tena kazini kwako. Nixon alifungua mlango na kuondoka zake. Ya Nixon anamjali sana Sesi. Kule kwa Selina muda huo akiwa amepumzika chumbani kwake baada ya kumaliza kazi, akiwa kwenye ndoto yake yalimjia kuwa anafanya kazi kwenye nyumba za watu lakini hata senti moja hapati. Ndo Selina anakurupuka kitandani pale. Mungu wangu, mbona nimeota maneno ambayo ananiambia Sesi? Ni kwa nini sasa nimeota hivi? Akiwa anajisemea yale maneno, mara mlango wa chumba chake ulionekana kugongwa. Aliinuka na kwenda kufungua, Akiwa anafungua alikutana na Nelson pale mlangoni. Nelson, ni wewe? Nelson pale pale alimfuata Selina na kumkumbatia hadi Selina kashangaa sana. Nelson pale pale akaanza kumwaga machozi kweli akiwa amemkumbatia. Shida nini Nelson, mbona unalia? Selina, baba yangu pia amefariki. Mungu wangu, amefariki? Nikiwa niko kazini nimepokea simu kutoka hospitali. Si unajua kabisa babangu ana siku chache tu amesafiri. Sasa leo ndo alikuwa ndani ya basi kurudi Dar es Salaam. Gari waliokuwa amepanda ilipata ajali na babangu naambiwa kwamba aliumia sana. Walichukuliwa na kupelekwa hospitali. Ndo napokea simu kwamba babangu amefariki hospitali. Maana niuma sana kumpoteza babangu Selina. Sijui Vero atakuwa kwenye hali gani muda huu. Kweli nasikitisha sana. Pole sana Nelson, pole sana. Ni wakati wake umefika tu. Sasa mama mwenyewe yuko wapi na Vero? Naona wapo tu njiani kuja nyumbani. Nahitaji uwepo kwa sasa Selina. Machungu ya babangu yanauma. Muda huo Nelson anaongea kwa huzuni kweli. Selina alijikuta anamkumbatia Nelson kwa muda sasa walikumbatiana. Masaa yalizidi kwenda na watu walimiminika nyumbani hapo kwa kina Nelson. Ulikuwa ni msiba mkubwa, maana babake Nelson alikuwa ni mtu wa watu, alifahamika sana, hivyo kila aliyekuwa anamfahamu alifika pale. Muda huo vilio vya hapa na pale lilionekana kufika gari aina fulani hivi. Na alishuka Grace, yani Grace baada ya kusikia tu kifo cha babake Nelson alifika. Sasa muda huo Selina akiwa amesimama pale anakaribisha wageni, anashangaa Grace anafika pale na kumzaba kibao Selina cha shavuni. Kibao kile kiliwafanya hadi watu waliohudhuria msiba ule kubaki wanaangalia tu. Muda huo Nelson na familia yake wakiwa wako ndani. Grace, mbona umenipiga kibao? Mwanga mkubwa wewe. Umemuua babake na Nelson na Vero, wewe ndio umemuua. Ni maneno gani ambayo unaongea msibani Grace? Nasema kweli jamani, kila aliyeko hapa nataka nikwambie msimuone huyu dada hapa. Yaani ni mwanga mkubwa sana. Huyu ndo amemuua baba wa familia hii. Hebu muulizeni kwa nini amefanya hivi. Sasa kila mtu akabaki kumwangalia Selina. Maskini Selina, ni jambo kubwa sana kusingiziwa vile, na sijui ni kwa nini Grace amefanya kitu kama kile. Selina muda huo alitamani sijui hata aliye kiasi gani, yani jambo alilosingiziwa ni la aibu sana tena kubwa mno. Grace, kwa nini unanizushia mimi jambo kama hili? Hivi umefikiria kitu gani hadi kunisingizia mimi jambo kubwa kama hili? Selina hapo aliongea huku akiwa anatokwa na machozi. Sawa, kule ndani ndipo Vero na Nelson walipotoka nje baada ya kusikia dada wa kazi akiwa anapigwa kibao na Grace. We Grace, hivi unadhani kwamba muda huu ni wa masiara? Sisi tupo tunaomboleza hapa msiba wa babangu, alafu naona unaleta masiara yako. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Vero, mimi nasema ukweli kabisa. Selina ndo anayehusika na kifo cha babako. Mnakaa na mfanyakazi mwanga kweli kweli yani. Mimi nawaambia ukweli tu, kila siku nikilala lazima tu niote kwenye ndoto Selina ananijia ndotoni akiwa amevaa nguo za kichawichawi tu na amevaa nguo nyekundu. Anakuja kunikaba tu usiku, yani kila nikilala usiku lazima Selina anijie ndotoni. Sasa jana amenijia ndotoni akaniambia kwamba eti kuwa ifikapo kesho ambayo ndo leo babake na Nelson atakufa tena kwa ajali ya basi. Na atafia hospitali. Nimeshtuka kweli nikiwa naogopa sana. Nelson, mfukuzeni dada, amekuwa ni nuku sana kwenye familia yenu. Amemuua baba yenu wewe na Vero. Yaani hafai kabisa kukaa hapa. Hata mwanangu aliye tumboni kila siku anadai kwamba atamuua kwa sababu hataki niwe na mimba ya Nelson. Ni mwanga mkubwa huyu, atawamaliza huyu. Akihakikisha kwamba ameua familia nzima na roho yake ndio itakuwa na amani. Grace, muogope Mungu. Kwa nini nisingizia jambo kama hili? Hapana, naombeni mniamini mimi sio mchawi, naombeni jamani. Msimwamini Grace, mimi tangu nizaliwe nimelelewa katika mazingira ya kumwamini Mungu. Uchawi sijawahi kabisa hata kuona, sijawahi hata kumfuata Grace ndotoni. Naomba jamani mniamini, na kama muamini basi nimuite ndugu yangu awaambie kama mimi ni mchawi. Na kwa nini Grace umenisingizia jambo kubwa kama hili? Kwa nini unanikosea Grace hivi? Ni chuki gani ambayo ulioweka kwangu? Mimi naomba nimpigie mdogo wangu na aweze kuja hapa, atawaambia kama sisi kwetu ni wachawi, atasema ukweli wote. Selina aliwaza sana, hata akasema kwamba mpigie Sesi, basi hatakubali kuja. Aliamua kumpigia Nixon, huenda kwamba atamsihi sana Sesi waweze kuja huku aweze kumsaidia kuondokana na ile aibu kubwa Grace aliyomletea. Basi baada ya kuwasiliana na Nixon, kweli Nixon alikubali na kumwambia kwamba muda sio mrefu atafika hapo na Sesi. Jamani, msubiri kama dakika kadhaa mdogo wangu atafika hapa. Mimi siwezi kabisa kusingiziwa jambo kubwa kama hili. Tukumbuke kuwa Sesi na Selina hawana maneno mazuri. Sijui kwa Sesi kama akifika hapa atamuunga mkono dada yake au ndo atamwacha aibike. Muda huo Vero Akiwa amekaa tu na kakake Nelson, Selina aliamua kuwafuata. Naomba mniamini Vero, mimi siwezi kabisa kumuua baba yenu. Baba yenu mimi naanzaje kumuua? Grace amenisingizia. Nelson, naomba uniamini. Kweli mimi najua kabisa kwamba huwezi kuamini maneno ya Grace na hata huyo mtoto wenu. Mimi naanzaje mimi kumuua? Mimi sipo hivyo kabisa. Mdogo wangu atakuja hapa na atasema kama si kwetu ni wachawi. Selina baada ya kuona Nelson na Vero hawamjibu chochote, aliinuka na kuingia ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Alifika hadi chumbani na kuanza kumwaga machozi, yani alilia kama mtoto mdogo Selina. Na ndipo alikumbuka ile ndoto aliyokuwa ameota ya Sesi kumwambia kwamba asiendelee kukaa hapo, maana anatumiwa bure na hela yenyewe hata apewi. Kitendo cha Grace kumsingizia kilimuuma sana Selina, maana alikuwa amedhalilishwa sana tena mbele ya umati mkubwa wa watu waliokuwa wamejaa hapo msibani. Sasa akiwa yuko chumbani mule, ulionekana mlango kufunguliwa na aliingia Nelson. Nelson kufika anamkuta Selina akiwa kitandani pale pale ameinamisha uso wake kwenye mto akiwa analia sana. Hakutaka kulia kwa sauti kubwa watu wamsikie, na ndio maana alikuwa amezuia sauti yake kwa ule mto. Nelson alifika hadi pale kitandani na kumuinua Selina. Selina aliinuka pale na Nelson akamkumbatia. Mimi sihitaji kuendelea kukaa hapa Nelson. Hata mdogo wangu ameshaniambia kwamba nikikaa hapa nitaendelea kujiumiza bure tu. Grace ameanza kuniandama sana na amenisingizia jambo kubwa mno. Yaani ni kama amenivua nguo zote Grace. Ameniaibisha sana mbele za watu. Mimi naanzaje kumuua tu binadamu mwenzangu eti mimi ndo ambaye nimesababisha ile ajali ya gari ili tu nimuue babako? Nimeumia sana Nelson, nimeumia. Najua huwezi kufanya kitu kama hiki. Mimi nakuamini sana Selina. Na siwezi kuamini maneno ya Grace, najua kabisa kama amedanganya. Hakuna atakayemwamini, lakini mimi nimekuamini. Nimekuamini. So usilie. Usilie sana kwamba unajiumiza bure eti. Mimi naomba tu kesi ikiisha niweze kuondoka nyumbani kwenu, nikatafute maisha mengine na kazi ya kufanya. Hapana Selina, usiondoke. Jua kabisa kwamba mimi nakuhitaji sana. Utaondokaje na utaenda kukaa wapi sasa? Mungu ndiye anajua, lakini bora tu niondoke nikae mbali na Grace. Nikiendelea kukaa hapa atazidi kabisa kunisingizia jambo kubwa zaidi ya hili. Basi wakiwa wanaendelea kuongea kule, ilisikika honi ya gari na watu wakasema kwamba mdogo wake amefika. Kweli Nixon alifanikiwa kumshawishi Sesi na Sesi alikubali kuja. Unaambiwa watu walibaki kushangaa sana ni kiasi gani mapacha wale wanafanana sana. Sesi alifika hadi pale akiwa na Nixon. Nixon, mbona sielewi huyo Selina ananiita, mbona hata simuoni? Selina naye ndo alikuwa anatoka ndani akiwa na Nelson. Sesi mdogo wangu, nashukuru sana kwa kuja. Naomba unisaidie, nimesingiziwa jambo kubwa sana. Wewe ndio kuweza kunisaidia mimi. Grace alidakia sasa. Jamani, kumbe kuna mwanga mwingine amekuja hapa. Utasema ni kopi vile tu jinsi wanavyofanana. Hivi unajua kwamba alichokifanya dadako? Dadako amemua baba wa familia hii. Dadako ni mwanga na mchawi mkubwa sana. Inaelekea kwamba ukoo wenu wote ni wachawi tu, yani mmekubuhu kwa wanga yani. We dada, hebu rudia kauli yako. Umesema Selina mchawi? Na umesema kwamba ukoo wetu ni wachawi, si ndio? Ndio. Sesi sio mchezo. Alimsogelea Grace na kumwasha kibao cha maana, tena cha shavuni. Watu walibaki kushangaa sio kwa kibao kile. Halafu siku nyingine naomba uchunge kauli yako. Kunitukania familia yangu mimi. Wewe ukoo wetu naujua na kuuliza mshenzi wewe. Mimi sio Selina. Nani amekwambia kwamba sisi kwetu ni wachawi? Una uthibitisho gani kama Selina amemua babake na Nelson? Yaani kama una ushahidi basi leta ili kila mtu ajue, na sio unaongeaongea tu upumbavu hapa. Na halafu nimesikia Nixon ananiambia kwamba eti kuwa Selina umemwambia kwamba anakufuata wewe ndotoni na kukutisha kwamba anataka kumuua mtoto wako. Kwanza nimekuja na kipimo hiki hapa. Nataka tuangalie hiyo mimba ipo kweli au hapana. Halafu kinachofuata, kama mimba ikiwa ipo, tunaenda hospitali kwenda kucheki mtoto yuko salama au vipi. Hajadhurika na Selina, si ndio? Na cha tatu, tukitoka hapa tunaenda kwenye maombi ili waangalie kama kweli Selina ameshakufanyia ushirikina wewe pamoja na mtoto wako. Na tukitoka hapo, nataka ningeomba ile maiti ifanyiwe uchunguzi kama je, amekufa kwa ajali au amekufa kwa ajili ya ushirikina. Nadhani kwamba umenielewa wewe dada eh? Haya, chukua hichi kipimo na tuongozane mimi na wewe mpaka chooni ukapime mkojo. Kuangalia kama mimba ipo. Huyo ni Sesi na hataki mchezo kabisa. Anaenda na muda. Basi Grace alikabidhiwa kile kipimo cha kupimia mimba na moja kwa moja akaongoza na Sesi hadi chooni. We dada, nakusubiri hapa nje. Hebu fanya haraka, nataka tuende na muda eh. Na kama dadangu ni mwanga mimi nitajua. Na nimesahau kitu hapa. Si umesema kwamba Selina ni mwanga? Basi tutahakikisha kwamba Selina naye anafanyiwa maombi. Si unajua kwamba shetani na Mungu ni mbali mbali eh? Basi baada ya muda alitoka Grace chooni. Haya, nipe tuangalie kama mimba ipo. Sesi ile anaangalia alishangaa sana.
We dada, mbona hujapima chochote kile? Si nimekuambia kwamba ukapime? Kusema ukweli dada, mimi sina mimba. Eti hauna mimba? Hatari na nusu. Ukweli ni kwamba Grace sio mjamzito. Ina maana hata mimba yenyewe hana kabisa. Amemsingizia Nelson. Sesi alibaki kushangaa sana baada ya Grace kumwambia kwamba hana mimba. Kwa hiyo huna mimba. Sasa inakuwaje unamsingizia dadangu eti ujinga kama uwe? Unaenda kumsambazia kwa watu kwamba yeye ni mchawi na kuuliza kwa nini? Kwa sababu namchukia sana dada yako kuliko maelezo yani. Dada yako amekuwa ni kero sana kwenye maisha yangu. Kwanza akanichukulia mwanaume wangu Nelson. Amefanya hadi nimeachana kabisa na Nelson na yote hapa ni kwa sababu yake. Haiwezekani kabisa. Selina mimi namjua vizuri. Inaonekana kabisa wewe na mabifu yako tu ya kijingajinga kwa ndugu yangu. Hivi unanijua vizuri mimi dada? Selina dadangu tena tumbo moja. Kwanza pale nje umenitukania ukoo wetu kwamba sisi ni wachawi, si ndio? Wewe ukoo wetu unaujua au unaongea tu? Sikiliza kwa makini. Usitake nikaenda kukuaibisha mbele za watu. Japo mimi na Selina kwa sasa hivi hatuna maelewano kabisa, lakini isiwe sababu ya mimi kumwacha dadangu anaibika kiasi kile. Si kama labda eti simjali dadangu, namjali sana na nampenda sana dadangu. Nataka tuongozane mimi na wewe ukamwombe msamaha Selina na kuondoa ile aibu ambayo umemsambazia. Tena fasta, usinipotezee muda. Samahani, mimi siwezi kwenda kumwomba msamaha mbele za watu. Nitaibika mimi eti. Naomba unisaidie. Nitakupa kiasi chochote cha hela unachotaka wewe, lakini usiende kunidhalilisha mbele za watu. Yaani unanipa hela kuficha uongo wako? Sikiliza, mimi si ndo Sesi? Ndo Sesi yani. Unataka nikusaidie, si ndio? Sawa. Mimi sitawaambia kama hauna mimba. Ila sitaki dadangu umuingize kwenye matatizo. Nataka ukawaambie umati wa watu waliofika msibani hapa. Nataka ukawaambie kwamba dadangu sio mchawi. Na ulimdhania vibaya. Na kuhusu kudanganya kwamba una mimba, hiyo utajua tu mwenyewe. Sihusiki kabisa na mimba yako fake hiyo. Ila utanipa kiasi cha hela nifiche siri yako kwamba una mimba fake. Na ole wako usinipe hizo hela. Utajua kwamba mimi ni nani. Nitatoboa siri yako kuonyesha kwamba huna mimba yake, lakini kwanza hebu nenda ukatoe ibada dadangu. Sasa nitajitetea vipi mimi ili kila mtu aniamini mimi? Nitakusaidia maneno gani uongee? Nisikilize anayokuambia. Hatujajua ni mazungumzo gani, ila kwa Sesi ameshamwambia kuwa ataficha siri yake ya kwamba hana mimba. Yote alipewa hela na jinsi alivyokuwa na hamu na hela, si unamjua tena Sesi. Walitoka chooni moja kwa moja mpaka nje na kila mtu alibaki kusubiri hayo matokeo. Grace alimfuata Selina hadi pale alipokuwa amesimama. Naomba unisamehe sana Selina kwa kufikiria vibaya. Sikupaswa kabisa kuamini zile ndoto nilizokuwa naota kuwa unanitokea usiku. Nisamehe. Maana nimekuaibisha sana. Tafadhali sana jamani, kila mtu anisamee tu kwa kumsingizia Selina jambo baya. Kweli ni mabifu yangu tu ya kijinga ambayo nilikuwa nayo kwake, na ndio maana nikamsingizia jambo kama hili. Msinifikirie vibaya, Selina sio mchawi. Ni mawazo yangu tu na fikra mbovu kwake. Kila mtu asimuone Selina kwamba ni mwanga, hapana kabisa. Mama mmoja kadakia. Tunataka kujua kuhusu mimba. Je, mimba ipo salama? Sasa kaongea. Mimba yake iko salama, hamna shida yote ile. Kile kipimo kimeonyesha kwamba ana mimba na mimba iko vizuri tu. Lakini nitajuaje? Inabidi mtuonyeshe kipimo kama kweli kina mistari miwili. Si mnajua kabisa kwamba mistari miwili inaonyesha kwamba eti kama mtu ana mimba ipo. Akatoka mama yao Nelson na Vero. Jamani, mbona mnazidi kufanya mambo kuwa makubwa? Tupo msibani jamani. Naomboleza kifo cha mume wangu hapa. Tafadhali jamani, embu acheni mambo ya vipimo. Mimi nina machungu kabisa na mume wangu. Sitaki hizo mada ziendelee tu. Na tuangalie nini ambacho kinaweza kufanyika hapa. Kama ni bahati vile, mama yule ameokoa kwenye ile janga la kuonesha kipimo cha mimba, lakini wangekamatika tu kwa sababu Grace hana mimba. Basi baada ya hapo mambo ya msiba yakaendelea, Sesi akiwa amekaa na Nixon. Nixon, hebu tuondoke basi, si ni kesi imeshaisha? Hapana Sesi, tumeshakuja msiba, lazima tubaki tu. Watu watafikiriaje kama tunaondoka tu na msiba bado unaendelea? Alifika Selina pale walipo Sesi na Nixon. Sesi, nashukuru sana kwa msaada wako. Kweli umeniokoa kabisa kwenye hili janga kama hili. Nimesha kuelewa na labda nikwambie tu, usizani kwamba nafanya hivi labda eti kwamba nakujali sana, kaa usahau hilo. Sesi, hapana, usimjibu dadako hivyo. Ndio maana nikikwambia sina usiendelee kukaa hapa. Utajiumiza bure. Wewe ondoka kwenye hii nyumba na utafute kazi ya kufanya. Si unaona kabisa kwamba leo umesingiziwa kwamba ni mchawi na mpaka ukoo wetu umetukanwa. Nakwambia kaa mbali kabisa na Grace. Yule dada sio mtu mzuri eti kabisa. Kwa Nixon akaona jiondoke zake na kuacha mapacha wakiongea. Ndio nishakwambia Selina, ni kama hujitaki na unataka yule dada sijui ndo Grace, sijui kama unataka aendelee tu kukusingizia mambo, wewe endelea tu kubaki hapa. Sesi, nahitaji kujua kile kipimo ambacho alichopima Grace kiko wapi. Wewe unataka cha nini? Kwani kesi yako si imeisha? Umeniita hapa nije nikusaidia na nimeshakusaidia. Sasa nini tena unachokitaka wewe?
Nataka nione kile kipimo kama kweli Grace ana mimba au hana. Ina maana uamini kama ana mimba au? Haya, ukishajua kama mimba ipo au haipo unataka faida gani? Alafu inavyoonekana ni kama vile unampenda yule Nelson, si ndio? Unagombana na Grace kisa mwanaume, si ndio? Wewe endelea tu kugombania tu wanaume. Utakuja kuumia Selina. Grace anaonekana kwamba anachukia sana kisa tu eti umemchukulia mwanaume wake. Hayo maneno aliyokuambia sio ya kweli kabisa. Grace na Nelson wameachana tu kwa sababu zao tu binafsi na si kwa sababu yangu mimi. Grace alifuma na Nelson chumbani akiwa yuko na mwanaume na ndo akaachana, maana mpaka wameachana kabisa na Grace mwenyewe alimwambia Nelson kwamba hamtaki kabisa na ndo ukawa mwisho wa mahusiano yao. Lakini wewe unampenda Nelson, si ndio? Sema ukweli. Wewe je, unampenda Nixon? Nixon ameshaniambia kwamba anakupenda sana wewe, lakini wewe huoni kabisa kwamba anachokufanyia. Hivi Selina, unavyoona mimi ni mzuri? Unadhani kwamba mimi namwamini mwanaume kirahisi namna hiyo? Bado sijaingiwa kabisa na hamu ya kumwamini mwanaume. Baadhi ya wanaume hubadilika mpaka unashangaa. Usione kwamba eti muda wote nipo na Nixon. Yaani hapa namwangalia tu, anajifanya ananipenda penda tu, huenda nichezee tu huko na akishapata anachokitaka unashangaa amepotea kama upepo. Siwezi kabisa kumpenda kirahisi hivyo. Japo kuna wakati mambo anayonifanyia naona kabisa kama ni kweli ni kwenye mapenzi. Lakini upande mwingine si unajua tena mwanaume akiwa anataka kupata kile anachokitaka lazima tu atajifanya mwema sana. Yaani kama ni kuonesha tu sura ya upole na heshima, ataonesha sana. Yote kwa yote aweze tu kukutia mtegoni. Hasa mimi situi mtegoni kizembe hivyo. Japo sitaki kabisa kumfikiria sana Nixon kama ana tabia kama hizi. Ila kuna baadhi, sio wote wanaume ambao wasinifikirie labda tu namaanisha kwamba wanaume wote, hapana. Lakini tukienda kuiwalisia ndivyo hivyo, yani ndivyo ilivyo. Japo na sio na yake tuna yetu mengi mabaya, hivyo kama wewe umetokea kumpenda Nelson, jaribu kumsoma. Asijifanye tena kuonesha tu sura ya upole tu basi na wewe ukaona kwamba unapendwa kweli kweli yani. Na huo upole wako huo, lakini kuwa makini. Nimekuelewa sana Sesi. Mimi nataka niondoke zangu hapa jamani, kwani msiba unamalizika saa ngapi? Na wanazika leo? Ndio, nadhani kwamba muda si mrefu maiti itakuwa imefika hapa na maandalizi ya kwenda kuzika yanaanza. Na kweli baada ya muda lilifika gari lilobeba maiti ya baba huyo ambaye alikuwa ameaga dunia. Ilikuwa ni huzuni sana kwa watu, hasa watoto wake Vero pamoja na Nelson. Serena alimfuata Vero na muda huo akiwa analia sana kweli kweli, akimlilia baba yake. Alifika pale na kumtia moyo kwa kumkumbatia asiendelee kulia, kwani ni mipango yake tu Mungu ametangulia na sitafuata. Hatimaye baada ya masaa kadhaa baba huyo alienda kuzikwa na hawakutaka kumweka sana na alizikwa siku hiyo hiyo. Hatimaye ulipita mwezi mmoja baada ya kifo cha baba huyo, na Nelson aliendelea na kazi zake tu kama kawaida, na hata mdogo wake Vero aliendelea na mambo yake. Kule kwa Sesi naye siku hiyo akiwa bado hotelini pale anaishi, simu yake ilianza kuita na alikuwa ni mama yake Nixon. Sesi alipokea vizuri tu. Halo mama, we binti, kwa nini unaendelea kufuatilia maisha ya mwanangu? Si nilisha kuonya kabisa wewe, lakini naona kabisa kwamba huelewi bado eh. Hapana mama, mbona mimi sifuatilii kabisa maisha ya mwanao? Muongo mkubwa wewe. Yaani hivi najua kwamba umeshakuwa ni kero kabisa kwenye familia yangu. Yaani kijana wangu hataki kabisa, yeye anaendelea tu kuganda tu kama barafu. Wewe na umara wako huko unataka tu kuniumizia kijana wangu, si ndio? Hivi unajua kilichotokea leo? Nimetoka kugombana muda sio mrefu na kijana wangu. Nimeshamwambia kwamba aachane na wewe, eh? Nimeshamtafutia kijana wangu mwanamke mwenye kujielewa tu na sio wewe. Nadhani huyo ndio ataweza kuwa sababu ya Nixon kukufuta wewe akilini mwake. Huwezi kuwa mke wangu wewe kwa kijana wangu mimi. Binti mshenzi sana wewe. Mama yule alikata simu. Wakati huo kule kwa Sesi alisikia hodi pale mlangoni, aliinuka na kwenda kufungua, alikutana na Nixon mlangoni. Sesi, hivi unajua kwamba unazidi kuniumiza kichwa sana wewe? Yaani sikuelewi kabisa, sijui hata unanionaje mimi. Kwani mimi sistahili kabisa kuwa wako? Hebu niambie, maana asubuhi hujui, si muda mrefu nimetoka kuongea maneno makali kabisa kwa mamangu. Ananiletea mimi mwanamke eti yote kwa yote, eti anasema kwamba eti hakuhitaji wewe. Hustahili wewe kuwa mkwe wake sijui. Sesi, kwa nini nashindwa kabisa kubadilika na kuelewa kama mama yangu anataka nini kwako? Eh? Nenda kamwombe msamaha tu yaishe, mwambie kwamba mimi sio mwanamke malaya tu kama anavyokudhania yeye. Bado tu nipendi. Sitaki kuendelea tu kupigana tu na mama yangu tu eti kisa wewe. Jaribu kuelewa kwamba nakupenda wewe na sitaki kabisa kumvunjia heshima mamangu. Naomba tuende basi kuongea na mamangu tu, atakuelewa. Sesi muda huo yupo kimya na hajasema kitu. Nixon, sio niseme nini kwako. Niliona kabisa mama yako mimi hanipendi na ananichukia sana. Na hayo unaoniambia mama yako tayari ameshaniambia muda sio mrefu. Ila mimi nitaenda kwa mama yako tu na kuomba msamaha, asiendelee kunifikiria vibaya wakati mimi sipo hivyo na sina tabia hiyo.
Kwani Sesi mimi unipendi kabisa? Unaona mimi bado ni muoni, si ndio? Tambua kama mimi nakupenda sana. Naomba kuwa mpole Sesi. Nabadilisha tabia yako kabisa. Tabia ya kuwa mwongeaji sana naomba tu Sesi achana nayo kabisa. Mbona wewe ni mwanamke mzuri tu na uendane kabisa na jinsi ulivyo. Kuwa kama dadako basi. Unavyosema hivyo Nixon, unanikosea sana. Unalinganishaje mimi na Serena? Ina maana wewe unaona kabisa kama mimi ni mwanamke ambaye nisiyejitambua. Unaona kama vile mimi nisijatulia, si ndio? Halafu unaniambia kwamba unanipenda. Kwa hiyo mimi tabia yangu sio nzuri eh? Hapana, mimi sijamaanisha hivyo kwamba tabia yako sio nzuri. Ila Sesi, ujue tu kwamba kuna mambo ambayo unafanya ni tofauti kabisa na alivyo dada yako. Una tabia ambazo Sesi kwa mimi siridhishwi nazo kabisa yani. Tafadhali hebu kuwa mpole Sesi, na hata uongeaji wako hebu naomba punguza basi. Mimi najiona niko sawa mbona. Labda tuwe na mawazo yako. Halafu naomba usiendelee kulinganisha mimi na Serena kwa sababu sitaki. Na naomba uende Nixon, sihitaji kabisa kuongea nawe sana. Halafu naona kabisa kuna mwanamke tayari mamako ameshakutafutia. Mamako anaonyesha wazi kabisa kwamba hanipendi mimi. Anafanya vile kunikomoa tu mimi, si ndio? Na kwa sababu ameona kabisa kama mimi ni maskini na wewe ni tajiri, siendani kabisa na wewe. Na ndio maana anashindwa kabisa wakati mwingine sijui hata nikupende au nisikupende. Ila niwe muwazi kweli Nixon, nimekupenda kweli. Nimeona kabisa kwamba wewe ndio mwanaume sahihi kabisa kwangu kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini najiuliza kwa nini mama yako anione kwamba mimi ni mwanamke maraya tu na sijatulia. Unadhani kwamba jambo hili mimi ninafurahika nalo, sio? Mpaka na mwanamke umeshatafutiwa kweli inastajabisha sana. Mimi siendi kumwomba mama yako msamaha. Simuendi kumwomba msamaha wowote. Sijioni sababu ya kwenda kumwomba mama yako msamaha mimi. Nimesha kutamkia kuwa nakupenda na mimi, ila sidhani kama mapenzi haya ya mimi na wewe yatadumu kutokana na mama yako. Kwa hiyo Sesi, unanipenda mimi kweli? Ndio, ila kweli nimefurahi sana. Nimefurahi kusikia hivyo Sesi. Na kama kweli umeshanipenda, asante sana. Mimi naomba tu uende kwa sasa hivi. Na mimi nibaki peke yangu hapa. Kwa hiyo niondoke sasa hivi Sesi. Nenda kama mama yako kuwa asinidhanie mimi vibaya. Mimi sipo hivyo. Sawa, nitaongea naye. Lakini Nixon, mamako tayari ameshaniambia kwamba una mwanamke ameshakutafutia. Unadhani kwamba itakuwaje? Usijali, mimi nakupenda wewe tu. Na siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Sitaki mwanaume mwongo Nixon. Usinifanye nikaja kukuchukia tu maisha yako yote tu endapo utanisaliti mimi. Ni muda mrefu sana unalalamika tu kwamba unanipenda. Unanipenda, unanipenda. Nimeshakupa nafasi ndani ya moyo wangu. Naomba usije kuniumiza Nixon, na kuomba sana. Kwa kuwa nakupenda, amini kabisa siwezi kuumiza maisha yangu yote, niamini Sesi. Tuachane na wawili hao bwana. Kule kwa Serena muda huo akiwa amejipumzisha zake tu nje anajiwazia zake, alifika Vero yule mdogo wake na Nelson. Serena, naona umepumzika zako tu mwenyewe hapa. Da, nimeona kwamba nije nikae tu hapa, nina mambo mengi sana nawaza. Haya maisha yangu kwa sasa hivi yanapoenda hata sielewi. Ila Serena, nahitaji kujua kitu kutoka kwako. Kwani wewe una mpenzi wako kwenu ulikotoka? Kwa nini umeniuliza hivyo? Kwa sababu naona humpi nafasi kakaangu. Naona kakaangu humpendi kabisa Serena, ila yeye anakupenda sana. Najaribu kujiuliza mpaka natamani hata nimwambie Nelson kwamba huenda una mpenzi wako tu ulikotoka na hutaki kabisa kumsaliti, ndio maana humtaki kakaangu. Hapana, mimi sina mwanaume yeyote na wala sijihusiki kabisa na mapenzi. Ila unajua nini Vero? Naomba tu niwe muwazi kwako. Ila mimi niwe mkweli tu, nimeanza kumpenda Nelson. Siku zinavyozidi kwenda na nikimwangalia sana Nelson najikuta tunaanza kumpenda tu kaka yako, lakini kuna jambo moja ambalo linanipa mashaka sana. Jambo gani hilo? Kuhusiana na Grace. Grace ananichukia sana. Ukiangalia kwa sasa hivi amebeba ujauzito wa Nelson. Na mwanzo alivyokuwa akifikiria tu labda natembea na kimapenzi na Nelson, kwa sasa hivi ataona kabisa kama mimi nimekuwa ni chanzo cha mahusiano yao kuweza kuvunjika. Kumbe si kweli. Mimi mwanzo Nelson sikuwa na hisia naye kabisa za kimapenzi, lakini kwa sasa hivi naanza kumpenda. Hilo jambo ndo la kuogopa Serena. Kama kweli unampenda kakaangu, kwangu ni jambo zuri, kwa sababu mimi nakuona kabisa ni dada mwenye kujielewa sana. Kuwa na kakaangu. Naomba mkubalie kakaangu, tuna imani kabisa kwamba mtakuwa na furaha kubwa sana maishani mwenu. Na kuhusiana na mimba ya Grace, Nelson atagaramika tu kama baba mtoto yule. Nimekuelewa, ila naomba usimwambie kaka kwa tulikuwa tumeongea. Usijali, mimi wala simwambii kitu. Hatimaye masaa yalizidi kwenda ikiwa tayari ni usiku. Kule kwa Sesi sasa, baada ya Nixon kuondoka kabisa hotelini hapo, simu yake ilionekanika kuita na alikuwa ni Grace alikuwa anampigia. Halo. Unaongea na Grace hapa. Nadhani kwamba nikumbuka. Kumbe ni wewe dada. Naona kabisa umesahau kabisa kama nakudai, si ndio? Au unataka nitoboe siri yako?
Hivi unajua kama tangu ule msiba uishe umenipa mwezi sasa sioni kabisa kunipa hizo hela. Nataka hela zangu, usinitanie eti. Hebu nisikilize kwa umakini wewe mjuzi mdogo. Unadhani kwamba mimi nitakupa hela zangu tu kijingajinga namna hivyo? Inaonekana kabisa kwamba una tamaa kweli ya hela, si ndio? Inaonekana una njaa sana na hela. Asa mimi hela kwangu ni kama kitambaa tu cha leso. Hizo hela sikupi, tuone utanifanya nini wewe. Ah, kumbe unajifanyia mjanja sana Grace eh? Unataka kutengeneza uadui na mimi, si ndio? Nadhani kwamba hujanijua vizuri mimi. Nina siri yako kubwa tu kwamba huna mimba. Sishinde kumwambia Nelson ukaaibika wewe. Hata ukimwambia unadhani kwamba ndo atakuamini? Hebu muulize Selina tena, ana bahati sana maana angeenda kufia jela, ila wewe umeona kabisa ukamsaidia. Ulinikera sana siku ile wewe mwanamke. Ila tu na kuvutia pumzi maana ulinipiga mkwara kweli siku ile. Siwezi kabisa kukupa hela zangu mimi kijinga namna hiyo. Maskini kama wewe. Na ukitaka kwenda kumwambia Nelson kamwambie tu, lakini sidhani kama nitakuamini. Kwa kuonea huruma kidogo nitakutumia japo 6,000 tu. Yaani hiyo ndio hela ambayo naona kabisa itaweza kukusaidia wewe. Hebu nitumie namba yako ya Airtel Money hapa nikutumie hiyo hela fast tu hapa. Sesi hakutaka kuongea sana, alikata simu kwa kijisemea. Naona huyo Grace hajanijua vizuri. Sasa ngoja nimuoneshe kuwa mimi sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Yaani kumfichia kote siri yake kwa dharau ananilipa shilingi 6,000. Amenidharau kiasi gani huyo? Na ngoja. Basi Sesi alimtumia namba ya Airtel Grace aweze kumtumia hiyo hela kule kwa Grace. Baada ya kutumia ile namba moja kwa moja alituma shilingi 6,000 kwa Sesi. Kumbe bwana Sesi ni mjanja kweli kweli, aliamua kumpa Grace namba ya Selina na hela ile ikamfikia Selina. Sesi akiwa anamtumia namba Grace alimwambia kwamba namba ile alisajili kwa kitambulisho cha dada yake, atakiona jina la Selina kwenye Airtel Money ajue kwamba ni Sesi na namba ni yake. Kumbe namba ile ni ya Selina na Sesi katuma kwa makusudi kabisa. Sasa kwa Selina alivyoona message imeingia kwenye simu yake, kuangalia anakuta hela imetumwa, kuangalia jina anakuta ni Grace. Anajiuliza Grace gani ambaye ametuma hela? Maana kuna akina Grace wengi na hajawaza kabisa kama ni yule Grace anayemjua yeye. Selina aliamua tu kumuuliza huyo Grace huenda ametuma hela kimakosa. Samahani dada, naona umenitumia hela kimakosa. Grace kuona ile message akasonya, si anajua kwamba yule ni Sesi. Inaonekana kwamba hiyo hela ni kama haijakutosha, sio? Au nadhani eti nikikutumia milioni kuwa umenifichia siri yangu kwamba sina mimba? Nimeshakwambia Sesi, na jina akataja kabisa Grace. Mimi nitakutumia shilingi 6,000 ili unitunzie siri yangu kwamba sina mimba ya Nelson. Si akajikologa bwana na kumtaja Nelson. Sasa endelea kunisumbua. Sitaki mtu yoyote ajue dada yako Selina, maana siri ni kati yangu mimi na wewe. Selina ndio akajua ukweli kuwa kumbe Sesi ameficha siri ya Grace kuwa anayo mimba feki. Akaamua kuficha hata siku ile alivyokuwa anamuuliza kuhusu kile kipimo, na Sesi akajifanya anazuga. Selina akiwa bado anajiuliza inakuwaje Sesi afanye hivi, lakini akajiuliza inakuwaje Grace atume hela kwake. Aliona wazi kwamba ampigie simu Sesi kutaka kujua zaidi. Kule kwa Sesi simu ikaanza kuita na alikuwa ni Selina. Sesi akapokea vizuri. Hello Sesi, nataka kujua kwa nini umedanganya siku ile nilivyokuuliza kuhusiana na kile kipimo cha mimba ukaniambia kwamba kwa Grace mimba anayo, kumbe sio kweli, na umemfichia siri yake tu ili akupe hela. Nilijua lazima kwanza unanipigia. Sasa nisikilize vizuri. Mimi kweli nilificha siri ya Grace, ila hakuwa na mimba. Lakini naona kabisa Grace amejifanya kunigeuka. Yaani ananipa mimi shilingi 6,000. Siri nzito kama hiyo niliyoificha, afu eti anakuja kunipa 6,000. Nimechukia kweli. Sasa nikaona kabisa nimkomeshe kwa kumpa namba yako, ili na wewe ujue kwamba Grace hana mimba. Ni juu yako sasa kama utamwambia Nelson, lakini mimi nimetaka kabisa kumkomesha. Lakini kwa nini nafanya hivi kisa tu upate hela? Ni tamaa gani hizo? Hebu tusingiliane na kila mtu ana mambo yake, si ndio eh? Sasa hebu naomba uniambie ni wapi ulipo. Nataka nije, nahitaji kabisa kuongea na wewe. Niambie kwenye simu na nakusikiliza hapa. Nahitaji kuongea na wewe tukiwa tuko ana kwa ana. Sina muda huo. Sesi alikata simu maana hakutaka kabisa kuongea na sana dada yake. Selina alikana kuwaza sana maana kama ukweli ameshaujua. Akaona jambo hili nyamazie kwanza, yeye sio mbea mbea tu, hivyo aliamua kunyamazia na kukaa kimya kabisa. Hatimaye siku nzima ilipita. Asubuhi na mapema kule kwa Sesi asubuhi alionekana kuamka na kuingia bafuni. Baada ya muda alitoka akiwa ameshakoga na kubadilisha nguo nyingine. Alivaa viatu na kuchukua pochi yake moja kwa moja akatoka chumbani hapo hadi nje kabisa ya hoteli hiyo. Aliita bajaji na moja kwa moja bajaji kaanza safari. Baada ya mwendo ule bajaji alionekana kufika nyumbani kwa Nixon. Kumbe Sesi aliamua kwenda kwa kina Nixon, sijui kwenda kufanya nini.
Au kwa nafasi yake itachukuliwa mwanamke mwingine nini? Maana wanawake nao akili zao bwana. Kashasikia mwenzake ametafutiwa mke huko. Kwa hiyo sasa hapa kama akishakubali kuwa na mke mwingine mimi hapa sinampoteza sasa. Eti ndo kaje kumbuka anapenda. Pumbavu kabisa. Sesi alimpatia dereva bajaji yule nauli yake na moja kwa moja alisogea hadi kwenye geti na kubonyeza kengele akihitaji kufunguliwa mlango. Baada ya kugonga sana geti lilionekana kufunguliwa na alitokeza mwanamke ndani mule, na Sesi alibaki kushangaa tu huyo dada ni nani? Hata huyo dada alionekana kumshangaa Sesi maana hamjui. Nikusaidie nini dada? Nahitaji kuingia ndani. Unaweza kuniambia wewe ni nani kwani? Naitwa Sesi, nahitaji kuingia nikaonana na mamake na Nixon. Oh, kumbe wewe ndo Sesi. Aliniambia mamangu mkwe. Mamako mkwe kivipi? Sijaelewa. Namaanisha kama mamangu mkwe, mamake na Nixon. Aliniambia kwamba mengi sana kuhusu wewe Sesi. Kumbe ndo wewe. Nasikia kwamba unampelekesha sana Nixon tena unavyotaka tu wewe. Unajiona mzuri sana sio? Samahani dadangu, mimi sijaja hapa kubishana na wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea na mamake na Nixon. Hayo maneno yako naomba tu niyapuuzie. Au umekuja kumuona Nixon sio? Labda nikwambie tu kwamba mimi ni mpenzi wa Nixon. Sasa nakushangaa na wewe unayekuja nyumbani kwa watu tu asubuhi yote hii, kama unahitaji msaada wewe niambie tu nikupe kiasi gani cha pesa uondoke hapa. Unajua na viongelea kiustaarabu unaona kama sijui naongeaje wewe dada, ila sipo katika mudi ya kubishana na wewe, naomba tu nipishe niingie ndani. Sikupishi. Utanifanya nini sasa? Sasa wakiwa wanabishana alitoka yule mama wa Nixon. Paulina, nani tena huyo unayebishana naye hapo nje? Nadhani yule Sesi ambaye ulikuwa unaniambia amekuja hapa kutusumbua asubuhi yote hii yani. Wewe binti umefuata nini kwangu? Na kuuliza hapa kwangu unafuata nini? Na mimi si nilikufukuza kwangu kwamba usikajage? Samahani mama. Nimekuja kuongea na wewe. Naomba usiendelee kunifikiria vibaya, mimi sina tabia mbaya kama ambavyo unavyonidhania wewe. Na pia nisamee maana siku ile nilikudanganya tu na nimekuja kuweka sawa ili usiendelee kunichukia. Sikiliza binti, wewe sio mwanamke sahihi kwa kijana wangu. Sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Unamwona Paulina hapo? Sasa huyo ndo binti sahihi kabisa kwa kijana wangu na sio wewe mwanamke usiyejua nini thamani ya mapenzi. Asa Nixon naye si akatoka ndani baada ya kusikia Sesi amekuja nyumbani kwao. Ah, Sesi umekuja nyumbani? Ila mbona hujaniambia kama nakuja? Nimeona nije tu kwa ajili ya kuongea na mamako lakini naona hayupo tayari kabisa kunisikiliza. Nixon, nimekwambia mtoe huyu binti hapa. Nimesha kuonya kaa mbali na huyu dada, hafai kabisa kuwa wako. Atakuja kukupa shida kabisa na simtaki tu eti. Nixon, kwani mamako hujamwambia kama mimi na wewe tuna mahusiano? Mimi nilijua kwamba huyu mamako hanipendi kabisa. Nimekuja tu hapa huyu dada naye anaanza kuniletea dharau. Nadhani kwamba unanijua vizuri mimi lakini sijataka kabisa kufanya chochote kabisa huyu dada. Paulina kadakia. Unadhani kwamba unaniweza mimi wewe? Yaani mtu mwenyewe huna mbele wala nyuma. Haueleweki kabisa na umaskini wako huo. Nimeshakwambia kaa mbali kabisa na Nixon. Maana Nixon ni wa kwangu mimi. Tumejuana muda mrefu sana. Hebu tuondoke hapo na tutia gundu tu hapa. Paulina hakumjua vizuri Sesi. Ni kichaa hasa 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 mtu anapomkosea. Paulina, naona unakofikia sipo. Naona dharau zako zimedisi sana, kuja nikuonyeshe. Sesi sasa si akainua mkono wake tu kutaka kumpiga Paulina. Kabla hajampiga Nixon alizuia mkono wa Sesi asimpige Paulina. Nixon, yani Paulina ananikosea na wewe ni kama unataka tu kumtetea. Unajua Sesi, nilishakwambiaga sana tu kwamba tabia zako usilizishwe nazo. Sasa unampiga Paulina kwa sababu gani? Unajua Sesi, nachoka kabisa kukuelewesha kila siku. Nitachoka sana kubembeleza. Yaani umekuwa mwanamke usiyeelewa kabisa Sesi. Unashindwa kuwa mstaarabu kabisa kwa nini? Usijaribu tena kuinua mkono wako na kumpiga Paulina tena. Mwanzo na mwisho leo. Nixon, unasemaje? Yaani unaona unaongea hivi? Hivi unaona kabisa alichokifanya Paulina ni kizuri? Alinidhalilisha lakini wewe unaona kwamba ni sawa. Embu acha kudhalilisha kwa sababu umeyataka mwenyewe. Nani amekwambia kwamba uje hapa? Umekuja bila kuniambia na halafu umekuja na kuanza tu kupiga kelele nyumbani hapa. Ondoka Sesi, ondoka. Bado najiuliza hivi ni wewe Nixon au una pacha wako mnafanana? Kweli leo ndo nimeona rangi yako kabisa nyeusi. Jana mimi na wewe tuliongea vizuri tu nikakwambia kwamba kaongea na mama yako asiendelee kunifikiria mimi vibaya. Mimi nikajua kwamba umeshaongea naye na ndio maana nikaja kwenu ili kujua kama mama yako kweli amenisamee. Nafika hapa na kukutana na huyu dada na yeye anaanza tena kuniletea dharau. Anatoka na mama yako naye anaanza kunifokea. Wote wananichangia. Unatoka nyumbani na kutegemea kwamba utaweka sawa chuki ya mama yako dhidi yangu, lakini naona kabisa na uko upande wa Paulina. Bado najiuliza sijui mama yako amekushauri kitu gani hadi ukampenda huyu dada. Sielewi kabisa Nixon. Yaani umeanza kweli kubadilika.
Ni sawa, unaona kwamba mimi kila siku ni muongeaji sana, lakini mimi nakupenda tayari. Kumbe na wewe ndo wale wale tu. Paulina ananitukania mimi tu maskini, lakini nimenyamazia tu. Mimi ndio ni maskini. Nahitaji kujua kitu kutoka kwako. Je, unanipenda mimi au unampenda Paulina? Niweze kujua na kumbuka kwamba nilikwambia kwamba sipendi mwanaume muongo, na ndio maana kwangu ni vigumu sana kumpenda mwanaume. Nahitaji kujua. Kwa kuwa umekuwa ni kero sana kwangu Sesi, na hata mamangu pia anakuchukia. Mimi naona tu kwamba uendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Tusionane tena kuanzia leo. Ama kweli ilikuwa ni haki yangu kabisa kukataa mwanzo. Kumbe nilikuwa niko sahihi. Mimi nimesha kuelewa tu na nimekuelewa sana. Tusionane kuanzia leo. Na hamna shida. Mimi nitafanya tu hivyo, lakini na wewe naomba kabisa ufanye hivyo hivyo. Niendelee na maisha yangu. Haya jamani. Naombeni niwaache tu muendelee na furaha yenu, sawa? Matajiri kwa matajiri. Sesi bila kuongeza neno alifungua mlango na kuondoka zake. Muda huo machozi yakimtoka, ila alijipa tu moyo konde, na kulikuwa na bajaji. Sesi alipanda moja kwa moja alirudi kule hotelini. Kufika tu pale anakutana yule dada wa mapokezi. Samahani dada, nadhani kwamba ile yako ambayo ulikuwa umelipia chumba imeisha. Unatakiwa ulipe tena uweze kuendelea kukaa hapa. Sesi hata senti moja hakuwa nayo. Akuangalia hana kazi yote ya kufanya. Asa dada, samahani. Unaweza ukanipa hata wiki moja tu hivi nitakuwa nimepata hicho kiasi cha hela. Tafadhali nakuomba sana dada yangu, kwa sababu nikisema kwamba nitoke hapa nitaenda wapi mimi tena? Hatuwezi kufanya hivi. Mwenyewe hapa nimeajiriwa tu dada. Yaani sipaswi kabisa kumweka mteja bila kulipa hela. Utanisamee tu sana dada, ila nitakusaidia, nitakupa siku mbili tu za kuweza kutafuta hiyo hela. Na kama hutakuwa nayo itakulazimu uondoke hapa uweze kuwapisha wateja wengine. Usinidhanie vibaya dadangu, lakini ni kazi yangu tu hivi na napaswa kuifikisha hela kwa bosi wangu kama inavyotakiwa. Kwa hizo siku mbili umenisaidia, nashukuru sana. Sesi baada ya hapo alielekea kwenye chumba chake na muda akiwa na mawazo tele kichwani mwake, aliwaza sasa akiwa amekaa kitandani hapo, na mara simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni yule rafiki yake anaitwa Leila. Kama mnamkumbuka, alikuwa ni rafiki yake wa kule kijijini kwao, na yeye ndio ambaye alikuwa amemsaidia kufika Dar es Salaam, na hata simu yake aliweza kumpatia Sesi kama msaada tu kufika kwa Dar es Salaam. Sesi alipokea. Halo, halo rafiki yangu Sesi. Leila, jamani ni wewe kweli? Siamini kabisa kama ni wewe rafiki yangu. Ni mimi, mbona vipi za huko? Za huko aisee ni mbaya sana Leila. Hali ni mbaya sana, sielewi kabisa Leila, bora tu nirudi nyumbani. Pole sana Sesi. Ila hapa nipo na mama yako. Mama yangu, Mungu wangu, naomba umpe simu. Leila alimpa simu mama yake. Sesi naambiwa acha aanze kumwaga machozi kwa muda kidogo. Mama yake alimwacha Sesi akiwa analia tu. Mama, nimewakumbuka sana. Mimi naomba tu kama kuna nauli huko nitumie tu niweze kurudi nyumbani. Jamani binti yako Sesi, babako kwanza hakuwa hewani tu kwa sababu simu yake ilikuwa imeibiwa. Akiwa kazini kwake huko, na mdogo wenu John juzi tu hapa kagongwa na pikipiki, alikuwa anavuka barabara, sasa hivi amefungwa hogo tu kwa ameumia mguu na mkono. Na hata babako kwa sasa hivi hana kazi, yani maisha ni shida sana. Hiyo hela ya kuweza kumpeleka John hospitali tu nimekopa eti. Sasa hivi najichanga changa tu nipate hiyo hela. Kweli biashara ya mandazi mwanangu imekuwa ni ngumu kweli, yani maisha ni ya shida sana. Kwanza ulifanikiwa kumpata dadako na nimemkumbuka sana Selina. Nahitaji kuongea naye tu niweze kabisa kusikia hata sauti yake. Sawa mama, nitakutumia namba yake ya simu, ila ngoja kwanza nitakupigia baadaye. Sesi alikata simu na hapo hapo alimtafuta Selina kwa nia ya kuongea naye. Simu yake ilipokelewa. Hello. Sinaomba unisamee sana Selina. Naomba unisamee sana dada. Kweli nimekuwa nikikupokea sana na kukutolea tu maneno mabaya sana. Nisamee sana Selina. Naomba nikujulishe kwamba niliongea na mama. Kweli ameonekana kwamba na huzuni sana. Maisha nyumbani ya shida sana. Naomba Selina achana na hiyo kazi, na mimi na wewe tutafute kazi tu kwa pamoja. Tuhangaike tu kwa sasa na acha kabisa ujinga kabisa. Na kufuata hiki kilichonileta huku. Sijui mapenzi kwangu ni ujinga tu. Sitaki tena kabisa kusikia. Kama ni kazi tupate tu hata ya kupewa kila siku tu. Tujichange change na hata ikifikia shilingi 10,000 tumtumie mama kuliko kusubiri mwisho wa mwezi tu. Nielewe sana Selina. Nimeshaujua uwepo wako na naomba sana tusaidiane nyumbani kwa baba hana kazi. Achana na hiyo kazi kabisa, ungana na mimi tukatafute maisha. Hawa wanaume wasitupotezee muda. Hasa nikikumbuka hicho nifanyia Nixon. Siwezi kabisa kumsamehe kabisa yani. Huyo ndo Sesi. Na ndo ameshaamua hivyo. Selina atakubali kweli kuachana na ile kazi?
Akaungana na mdogo kaenda kutafuta pesa ya kupata pesa kila siku, akifikisha 10,000 amtumia mama yao. Sijui. Selina nadhani namjua vizuri. Anaga papala kwenye maamuzi yake. Lakini je, mdogo kamwahidi kwamba amebadilika na ameshatambua uwepo wake na ameamua kumheshimu kuanzia kutokea hapo. Je, ni kweli au sasa anatengeneza michongo yake tu mwenyewe ili amtoe dada yake kwenye ile nyumba alafu aende yeye? Maana sasa naye akili zake zinamtosha mwenyewe. Majibu tafuta sehemu ya 5 ukiingia ndani ya S-Mix hapo inapatikana huko. Sio ya 5 tu mpaka mwisho kabisa. Lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 utapata sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa. Kumbuka huu ni msimu wa kwanza, tutaendelea na msimu wa pili inshallah na msimu wa 3 wa Dada Mapacha. Tukutane katika sehemu ya 5.